Ya bwana, mambo vipi?
Vile
Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Simba la Masimba Dangote. Tuko hapa na Simba la Masimba Dangote. Diamond bwana, kuna peji moja ambayo inaitwa Chosen One underscore TZ, Chosen One underscore TZ. Wameweza kuposti picha ya Billnass. By the way, tuko kwenye hile sakata bado la Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz na mtoto wao ambaye ni DYLAN. Sasa kumekuwa na hoja mbalimbali kwamba yule mtoto ni wa Billnass. Umenipata vizuri eh? Kwamba yule mtoto ni wa Billnass, DYLAN ni wa Billnass kwa sababu anafanana sana na Billnass. Lakini japo Billnass alishawahi kufanya interview pale Wasafi na akawa ameulizwa hilo swali akakataa, akasema bwana, sio kweli. Sio kweli, yeye amefahamiana, sio kuingia katika mahusiano na Hamisa Mobetto, ila kufahamiana na Hamisa. Tayari Hamisa alikuwa ana huyo mtoto, kwa hiyo anashangaa sana kuona watu wanasema oh, yule mtoto ni wa kwake. Sasa watu bado wanaendelea kukomaa kwamba bwana mtoto huyu DYLAN ni wa Billnass. Sasa Nandy alipojifungua yule Kenaya au Nayabili, yule mtoto watu wakaanza kumfananisha na DYLAN kwamba bwana Kenaya wa Nandy na Billnass anafanana sana na DYLAN. Unaona bwana. Sasa hii page ya Chosen One underscore TZ wameposti picha ya Kenaya na wakaunganisha pia na picha ya DYLAN. Alafu nakuja hapa na kuandika kwamba kwani wakiwa ndugu kuna ubaya gani? Kuna kitu Hamisa Mobetto anatuficha. Kwa nini Diamond Platnumz hataki kumjali DYLAN? Toweni maoni yenu jamani, nasoma kwamba kwani wakiwa ndugu hawa watoto Kenaya pamoja na DYLAN kuna ubaya gani? Kuna kitu Hamisa hapa anatuficha. Anasema kwa nini Diamond Platnumz hataki kumjali DYLAN? So huyu hapa manake anahisi kwamba kuna kitu ambacho Hamisa anakificha. Kwani akisema ukweli kwamba DYLAN ni wa Billnass akawa ni ndugu wa Kenaya kuna ubaya gani? Sasa katika ile posti Diamond Platnumz akaenda pale akalike. Unaona bwana, akalike ile posti. Sasa baada ya kulike manake ni kwamba amependa, au sio? Kulike manake si umependa, umelove, umependa. Manake ni kwamba Diamond Platnumz na yeye pia ana wasiwasi kwamba inawezekana DYLAN akawa ni wa Billnass, au ana uhakika kwamba DYLAN ni wa Billnass, ndio maana amelike kwenye ile posti. Sasa watu wakawa wameona kwamba kwa nini Diamond Platnumz alike kwenye hii posti. Akaja akasema kwamba anachofanyiwa huyu mtoto, ipo siku Mungu atamchapa mtu fimbo, na siku akipata akili hizi mambo za kipuuzi zitamfanya ajione mnyonge sana. Kwamba bwana anachofanyiwa DYLAN ipo siku Mungu atamchapa mtu fimbo, na siku mtoto pia akipata akili hizi mambo za kipuuzi zitamfanya ajione mnyonge. Yakaja akasema hapo mwenye shida ni mama, mama mtoto inabidi aweke wazi baba wa mtoto ni nani. Anasema kwamba hii tunalaumu watu wakati mama mtoto amekaa kimya sio poa. Kwa sababu kwamba mama yake aseme ukweli, kuna kitu hakipo sawa hapa. Hamna kitu kigumu kwa mwanaume kama kulea mtoto asiyekuwa wako. Anasema kwamba huku unaambiwa ni wa kwako, ni bora kulea asiyekuwa wa kwako huku ukijua kabisa kwamba ana baba yake. Yakaja akasema mwenye shida ni wewe, DNA ishapimwa, mtoto ni wa Diamond Platnumz kitambo sana. Mwenye shida ni wewe hapo, hebu achana na mama yake. Anasema mama yake yuko kimya, maana anajua DNA ishatoa majibu. Kwa sababu kwamba mama hawezi kujua, maana wote walitoka naye siku moja, Diamond na Billnass. Anasema kwamba atajuaje, lazima achanganyikiwe. Cha muhimu miguu ya Diamond Platnumz, macho ya Billnass. Yakaja akasema hebu tuoneshe hiyo result ya DNA, maana kuna vitu inabidi uwe na ushahidi. Unaposema kwamba DNA ishatoka majibu yake ni mtoto wa Diamond Platnumz, tuoneshe. Yakaja akasema vitu vingine jamani, siwezi kujibu bila mwanasheria wangu. Kwa sababu kwamba wewe kama mjomba wa DYLAN au hii kesi mbona jamani ikifika mahakamani DNA, hii kesi mbona ilishafika mahakamani na DNA ikapimwa na majibu yakatoka, wanayo familia ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto.
Ndo Diamond Platnumz akaanza kuhudumia mtoto. Hebu nenda mahakamani, majibu yako huko. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ni hiari yake jamani, sio lazima nyote mjue baba wa mtoto ni nani. So kama Hamisa mwenyewe anajua kuyatoa manake ni hiari yake. Yakaja akasema ndio, naomba sasa wewe unaambie ni ndugu kwamba ni ndugu, utuoneshe majibu. Anasema kwamba tusibishane tu kwa maneno, sababu hamna eneo lolote kuna hayo majibu DNA ambayo unasema kwamba ilitoka. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwani wanaume wangapi jamani wapo kwenye ndoa na wanalea watoto ambao sio wao? Mtoto akataliwi hata kama sio mtoto wako. Anasema kwamba kwani wewe huwezi kumsaidia mtoto ambaye sio wa kwako? Ina maana ukimpenda mwanamke mwenye mtoto huyo mtoto humlei kisa sio wako. Anasema kwamba na huyo mtoto ni wa Diamond Platnumz na DNA ilishafanywa ikaonekana kabisa mtoto ni wa kwake. Akasema haamini, anataka nyingine nje ya nchi. Sasa hapo kosa ni la nani? La baba au mama? Huyo akaja akasema kwamba anashindwa kuficha hata hisia zake huyu Diamond Platnumz. Anasema hii sio sawa kabisa, nimeanza kumuonea huruma huyo mtoto mjue. Huyo akaja akasema kwamba analichukia sana limama la mtoto kusababisha mateso haya kwa mtoto, linawaza kutrend tu lionekane linaongelewa. Yakaja akasema hata wewe usingeficha kusingiziwa mimba wewe usikie tu kwa jirani yako aisee. Yakaja akasema kwamba kajifunze kwanza kusoma na kuandika, maana ulichokiandika kieleweki. Yakaja akasema kwamba we naye unavyoshupalia kusingiziwa, wewe una uhakika gani kama baba aliye naye ni kama babu aliye naye ni wa kwako, au ndo kujitia kusemea familia za watu, ya kwako yanakushinda.